Ushindi wa mabao mengi sana leo.
Sio mengi, kwani unataka watu wasiyajue?
Magoli 7.
7-1 tumepiga mtu wiki. Alafu hata hilo moja pia ni la kwetu. Kwa hiyo yani leo sisi tulikuwa tulikazi yetu tumeamka kufunga tu. Umemwona mwanaume Depu? Umemwona Depu?
Nimemuona bwana.
Buba Jamen, Allan Okello,
Bwana hatari. Ah ah. Yego Allan Okello.
Casimiro.
Bwana hatari. Bwana Tanzania Prison wale jichanganyia wapi? Polisi Tanzania.
Na sio usichanganyikiwe, kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake, sio Prison, ni Polisi Tanzania. Na kituo kinachofuata huko kwenye FA ni TMA. Timu ya kaskazini tena nayo inafuatia. Yaani hivi vipigo vinaendelea kuwatawala watu. Sisi Yanga tunashindaga kwa swaga. Tushinde kwa penalty, tushinde kwa goli nyingi, kwa goli 5. Leo tumeamua kutoa kifurushi cha wiki nzima tukielekea kujiandaa na mchezo wa Tanzania Prison. Nimeona mabadiliko ya ratiba, mchezo sio Mbeya tena, tunasikilizia sasa hapa kuambiwa na mwenyeji wetu mechi ni wapi. Sisi Yanga tunakipiga hata kama uwanja wa TFFC tunakipiga. Si hatuchagui, si popote kambi tunacheza mpira ndugu yangu.
Mlipofikia sasa hivi hamchagui wala mbagui.
Kawaida yetu kabisa, yani kawaida kabisa. Yani wewe Jozi, sasa hizi tulipofikia sisi tunamwaza nani sasa kwenye ligi? Tunamwaza nani kwenye ligi?
Hamna wasiwasi na yeyote.
Yanga tumeshinda. Hamna goli la halali la kwenye karatasi.
Hamna.
Tumeshinda magoli yote ya halali.
Hamna.
Hayahitaji kamati kuthibitisha ni la halali.
Hamna.
Offside zote zilizozimwa ambazo tulikuwa tuko onside. Tunaiomba ile kamati.
Naam.
Wasiwachunguze waamuzi, tumesamehe.
Sawa sawa.
Zile onside zetu za leo ambazo walikuwa wanasema ni offside.
Offside.
Tumesamehe kamati jamani, msameheni mwamuzi wa leo.
Msameheni kwa niaba yetu.
Hii Yanga inatoa dozi tunavyotaka. Kama unadhani Polisi Tanzania ni wachovu, hawa Polisi Tanzania wako namba 5 kwenye msimamo wa championship. Je, wale B19 wa jana Mkitumia periscope mnawaona kwenye championship kwenye msimamo?
wale namba ngapi?
Yaani ukichukua msimamo wa championship ukiwaangalia Polisi mapema sana unawaona nafasi ya 5 kwenye ubora wao.
Sasa,
wale waliocheza na madunduka jana hata ukichukua dubini ukiwatafuta kwenye msimamo waoni. Kwa hiyo ukiwa unataka kuinanga Yanga na ushindi wake wa goli 7-1, lazima kwanza uizoom timu ya jana uone je
kuna wachakarikaji mle Yaani timu ya jana kuna wachakarikaji.
kwanza kwenye ushindani. Ukishaona
hamna wachezaji mle, kuna wachakarikaji.
Timu unaenda kucheza nayo wachezaji wanaidiwa sijui magari, wanaidiwa sijui nyumba, ujue ni undefined, ni mambo ambayo hayawezekani.
Yes.
Hayawezekani. Hii Yanga inashinda kwa burudani. Ukisema Depu anafunga magoli timu ndogo, jiulize wewe kuanzia ligi imeanza mpaka mechi zako za huko Mbweni mnazo wachezaji wa timu yako wakivaa bibsi na wengine wasipovaa wakicheza mechi kule kambini, kuna mchezaji ashafunga hat-trick? Wakiendelea kuongea zaidi, waambie Yanga leo tulikuwa tuna siku ndefu.
Wacha bwana wewe.
Tulianza na watoto wa Yanga Soccer School.
Yes.
Akili yetu iliamkia Soccer School.
Yes.
Kama akili yetu ingekuwa imefocus na mechi ya Polisi Tanzania, kipigo ambacho tungetoa kwa mapolisi wa Tanzania
wiki nne wangekula wiki nne
yote 9-10. Hizi ni tambo tu kuelekea kwa Makolo. Lengo mama la kuongea na waandishi wa habari, sisi kama wananchi tunatoa pole, tunaomba msamaha kwa jeshi la polisi la Tanzania.
Naam.
Kipigo hichi sio kipigo cha kizalendo. Kipigo hichi Ukiona mwananchi kamwazibu goli 6 polisi ni hali ya hatari.
cha mwana ukome.
Kwa hiyo hawa waliponzwa na Makolo, ila tunaliomba jeshi la polisi na timu ya polisi Tanzania, sisi ni familia, na ndio maana tukataka kuwapa goli la kufuta machozi. Tunaomba mtusamehe. Hichi Kipigo tumetoa hasira za Zanzibar. Hichi kipigo cha leo, hichi kipigo cha leo, hizi ni salamu Na tumemalizia rapsha rapsha za siku ya mwanamke duniani.
Ziende.
Yanga tumetoa kipigo kulingana na dozi. Hichi tulitoa kipigo cha huruma kwa sababu ni siku ya wanawake duniani. Sasa wanasema mwenzio akinyolewa Mwenzio akinyolewa zako Wamesikia Yanga kituo kinachofuata ni Mbeya pale Sokoine Stadium.
Zako anza kutia. Anza kutia.
Tumeshakata na tiketi zetu, tumeshakata na viingilio vyetu. Timu ya Yanga ishajiandaa kwenda Mbeya, wanasema uwanja umefungiwa. Sasa tunaomba kama kuna nafasi hapo nje ya ofisi za bodi ya ligi tuje kucheza. Hatuna muda wa kupoteza. Yanga sio timu ya kupumzishwa ili ishangilie sare. Yanga tumetoka kucheza hapa, tumeshinda 7. Tunaweza kwenda Samia Cup tukaomba mechi nyingine na timu nyingine ya ligi kuu Pale Samia Cup tukacheza.
Kiwasha.
Yanga sio timu ya kulia, ratiba ni ngumu. Tunaongea kwa sababu tunataka kuonyesha tu ugumu wa ratiba. Sisi tunaweza tukacheza asubuhi, mchana na jioni. Polisi kazi yake ishaisha, amekufa chuma 7-1. Prison anafuatia, alafu anakuja Azamka, anakuja Azamka. Huyu Azam amezoea kutuumizia wachezaji. Huyu Azam tutaenda kucheza naye kwa swaga. Tutaenda kucheza na wachezaji wetu ambao hawapati nafasi. Kila mtu ameona watu wanalia, si Shua Boy achezi, Faridi Musa achezi, Kibwana achezi, Casemiro achezi. Sasa kusanyeni wachezaji wote wa Yanga ambao mnasema hawachezi wala hawapewi nafasi ya kucheza, watacheza mechi ya Azam FC.